Wapo, kuna wawekezaji ambao wameingia kwenye uchimbaji sawa, lakini kuna wawekezaji pia ambao wako kwenye biashara ya kununua na wanayaongezea thamani madini haya. Wakishanunua wananunua akiwa bado ni mbale, wanayaongezea thamani mpaka tunapata makinikia. Lakini pia wapo wawekezaji ambao wana smelter, wanaziyeyusha. Wote hawa wana fursa za kufaidika kulingana na uwekezaji wanaofanya. Naomba kuwatia moyo tu waendelee kuchimba, soko lipo. Wachimbaji wadogo na wawekezaji ambao wanapenda kuwekeza katika uchimbaji walioko mikoa mingine, tunawakaribisha sana Kagera, tunawakaribisha sana Kyerwa kwa ajili ya tin, lakini pia tunawakaribisha tena Kyerwa, kuna fursa nyingine ya kuwekeza kwenye madini ya wolfram ambao tupata tungsten. Huku madini yanayochimbwa huku ni madini ya tin, yanachimba kwa wachimbaji wadogo, lakini pia kuna faida za uwekezaji huku, kuna fursa za uwekezaji kwa wachimbaji, lakini pia kwa wanunuzi. Madini haya sasa hivi unaweza ukauza makinikia ukayauza nje, lakini zipo leseni nyingi ambazo wawekezaji wakipatikana wa kushirikiana na wenye leseni wa huku, uzalishaji utaongezeka, wawekezaji watapata faida, serikali itapata faida na wananchi pia watapata faida.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.